Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, aha, bwana, mambo ni freshi sana, mambo ni poa sana, mambo yanaendelea freshi sana pande hizi za kibongo, na kama bado huja subscribe bado channel yetu, unachosubiri mara pindi tu tunapokuwa tumerusha kipindi maalum, basi unatakiwa uwe huo kwanza kukipata chap. Okay, kama huja subscribe sasa, basi jaribu kusubscribe sasa na kubonyeza kitufe hicho cha kengele kuendelea kupata notification mara pindi tu tunapokuwa tumetoa update zote kuhusiana na maswala ya Bongo TZ, wasanii na mambo mbalimbali. E bwana, ikumbuka hapo kati majira ya majira fulani hivi Harmonize aliweza kualikwa Ikulu ama aliweza kuitwa Ikulu na kuonana na mheshimiwa rais. Okay, habari bwana zilizopatikana ni kwamba kumbe kuna habari ya tour ya Harmonize ambayo anatakiwa kuifanya South Africa. Hii ni tour ya swala la kimziki, umeona. By the way, kwa sababu anaibembelesha ama anaipeperusha bendera ya TZ, kuna mambo fulani na wakaza fulani hivi waliweza kuzungumza, kwa sababu ikumbuke kwamba rais kwa sasa anapenda kuthamini masuala ya michezo na masuala ya sanaa, na ikumbuke kwamba ameweza kutoa mpunga mrefu sana kwa ajili ya masuala ya sanaa, masuala ya mikopo na vitu vingine kama hivyo mbalimbali. So this time now kama amemwita Harmonize kwa ajili ya kufanya mambo fulani hivi, maybe wanajua zaidi, kwa sababu sio kila kitu kinaweza wakafunguka kwa ajili ya kuongea. Maybe kwa Harmonize baadaye anaweza akaja akafunguka, lakini habari kubwa iliyopatikana ni kwamba Harmonize amepewa baadhi ya makomando wa serikali kwa ajili ya hatua yake ya South Africa, kwa sababu the way inavyoonekana kwa South Africa, maybe kwa this time kumekuwa sio sehemu salama sana, sio sehemu salama sana. So kwa sababu labda kuna vita au kwa sababu kuna vurugu. Oh no, by the way, kulingana ama na matukio mbalimbali yaliyotokea kuhusiana na wasanii wawili waliokufa pale nchini South Africa. So imeonekana kama kuna kuwa na shida fulani hivi masuala ya kiusalama ya ndani ama kiintelijensia katika nchi ya South Africa. So this time serikali imeamua kumpatia baadhi ya makomando. Hatujajua kama ni ombi la Harmonize ama ni mama mwenyewe ameamua kumpatia hao makomando. By the way, lakini amekabidhiwa makomando kwa ajili ya kwenda kupiga tour yake South Africa mpaka atakapokuwa amemaliza tour yake na kurudi. Hiyo ndio habari iliyopatikana kuhusiana na Harmonize kuitwa Ikulu na kupewa makomando kwa ajili ya tour yake ya South Africa. So big up sana kwa Harmonize, amefikia hatua kubwa sana ya kuweza kuaminika na serikali na taifa la nchi. Kiukweli ni jambo kubwa sana kwa Harmonize kuweza kufikia hatua kama hiyo. So big up sana kwa wasanii wote wa Bongo, wasanii wote wa TZ na mafans wote wa Harmonize. Tunamkubali Harmonize, anakubalika, na wasiomkubali itabidi mumkubali tu, maana hamna namna nyingine ya kufanya. So big up sana, kama subscribe sasa kuendelea kupata updates zote za Bongo Feeds.